Comment section pale, people have been saying ati kidogo kuna venye ulimpatia macho za madharau vile.
Yeah. Sammy G nikampa madharau mtoto yangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Eh? Mimi kama ningetaka kudharau Sammy G, hata yani hata singe comment kwa hizo post zao, ningejifanya kabisa because by the time.
Aungefanya na yeye jaona. Mambo Guardian, uko poa?
Safi safi man. Kabisa.
Leo tumekuja hapa graduation, tuko Ukambani, wenye hawajui tuko wapi kuku. Kwa kuja kauka watu believe Ukambani kumekauka, lakini kuko green.
Hapa kuna green, eh?
Yeah, na umekuja kusupport Chipukeezy.
Yeah. Yeah.
Maybe unaweza tuambia uhusiano wako na yeye ni upi?
Chipo ni rafiki yangu sana. Tumejuana kwa muda kidogo na tumekuwa marafiki. Amenipatia opportunities mbili tatu hapa na pale za kupata mkate, unajua. Na si ni marafiki tu, mi ni mloyal kwa marafiki zangu. So nilimpigia nikimuita kwa event yangu ambayo itafanyika kesho, na naye akaniambia pia yako na event leo. Kwa hiyo even in the midst of plans zangu za event kesho na mbio mbio zangu za hapa na pale, nikaona acha kwanza nikam nimsupport alafu niendelee, kwa sababu I think niko 90% done na plans zangu, so naweza kuja ni msupport kwa gig yake, alafu kesho pia yeye akiweza aje anisupport.
Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao hawajui Guardian anafanya nini kesho, tell us more about it.
Yeah, kesho tunafanya launch ya Seven Heaven Music. Seven Heaven ni I think now one of the biggest gospel, the only gospel record label East Africa. Kwa hivyo tunai launch kesho kwa sababu ya heavy demand ya mimi kusupport wasanii. So mimi siwezi kusupport wasanii kama Guardian kwa sababu mimi ni msanii pia. Kwa hiyo utapata nikijiweka kwamba nataka kuwa support itanilemea, unajua. Kwa hiyo nikiweza kuwaweka under the umbrella yenye mi pia niko, inakuwa rahisi so that wale watu wananisimamia mimi kama Guardian under Seven Heaven wanaweza kuwasimamia pia wasanii wengine ambao wanahitaji opportunity kama mimi. Hiyo.
Najua imekuchukua muda kuweka hii launch, labda ni kitu gani ulikuwa unashughulikia kabla ufike now, uamue now you want to launch?
Yeah. Yeah. It's taken a while, yes. Kwa sababu sikuona need sana ya kuilaunch. Seven Heaven imekuwa tu umbrella yangu peke yangu. Kwa hiyo sikuwa na feel kama nahitaji kuilaunch sana kwa sababu ilikuwa already mimi mwenyewe niko out there, unajua. Kwa hiyo sikuona kama kuna need sana right time, unajua pia kwa sababu ya mambo ya gospel na nini, kila kitu ina the right time ya kuifanya. Kwa hiyo nafikiria this is the right time for it to happen.
Aha.
Yeah.
Kwa wasanii ambao unaenda kulaunch, tumeona kuna wasanii wa kiume watatu na kuna watu wana complain Guardian hakuna mdem kwa hiyo crew.
Yep. Yeah. Yeah. Yeah.
Maybe why, ama ni kitu gani ambacho labda unasubiria?
Ni vile Seven Heaven as a record label or being launched as a record label ndo imeanza. Kwa hiyo huwezi ku za mtoi leo na ndio ameshatembea, ndo ameenda shule, amemaliza shule, anafanya kazi, ameshakufa. Unajua huwezi, unajua mtoto anazaliwa kwanza, alafu anaanza kunyonya, alafu anaanza kula chakula, alafu anaanza kutembea, una understand? Kwa hiyo Seven Heaven naweza kusema kwamba sasa ndio inazaliwa. Kwa hiyo kwa ile hali ya kuzaliwa kuna wale wawili ambao wako under the label right now, na believe tu vile anaendelea kukua tutaweza kupata talents zingine hapa na pale. And there's a lady also who we've worked with. She's just not under the label officially, but tumefanya naye kazi sana kama Seven Heaven. Tumepartner naye in terms of writing and recording and just being able to do executive directing of her music. Anaitwa Liz Tyro, atakuwa na come through. Kwa hiyo tuipatie Seven Heaven time ya kugrow na kuweza ku unveil vitu mpya na kuweza kuenda hata zaidi. Yeah.
Kile ambacho Chipukeezy amefanya leo hapa nyumbani kwao, we kama msanii tajika unaweza sema nini?
Yeah. Naweza kusema hii ni great mazee. Nimekuwa inspired sana sana sana. Chipo ameni inspire sana kuweza kuenda out there kupata opportunity, alafu unakumbuka nyumbani inakuanga kitu ngumu sana kwa watu wengi, unajua kwa wasanii wengi, but hii kitu amefanya hapa leo imeni inspire sana, imenionyesha kumbe kuna umuhimu wa kurudi nyumbani na kugive back pale mahali umetoka. Yeah man.
Kuna wasanii ambao tangu watoke makwao hawajairudi tena, lakini Chipukeezy amerudi nyumbani, tumeona vitu anafanya.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa wale ambao wako town unaweza waambia nini?
Kila mtu naweza kusema tu kwamba mkono wake, kila mtu anajikuna kulingana na uwezo wa mahali mkono wake unafikia.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ati kuna wale nitawakashifu ati hao hawajarudi ama nini. Sisi wote tuna learn tukiona challenge, tuko challenge. So naweza kusema tu kwamba Chipu ametu challenge. Sisi wote ambao hatujarudi nyumbani, pole pole sisi na sisi tukifika mahali ambapo tuko na uwezo wa kurudi, basi ni muhimu pia tuweze kukumbuka hapa na pale. Also, different people have different visions, different people have different purposes and desires in life. So for him, he has a purpose and a passion for education. There's someone else who has a passion for something else. Mimi naweza kuwa labda na passion ya wasanii, unajua, ama ya kanisa, unajua, ya kujenga kanisa. Kwa hiyo sisi wote tuko na passions zetu differently. Kwa hiyo ni challenge tu kwetu kwamba everyone in their capacity, they are able to go back and be able to be a blessing. Yeah.
Guardian Angel ni number 3 amekuwa stream number 1 Kenya, number 3 tuseme the whole world.
Hiyo number 1 Kenya mzee. Hiyo nataka uiweke right, unajua?
Ijulika.
Nataka uiweke right kabisa. Usiende ni kama unayumba yumba.
Niseme tu number 1 Kenya.
Yeah.
How does it make you feel ukiona uko among the people ambao wanafanya kazi amazing sana?
It's a good support. That's a good support for Kenyans, and I believe. Unajua mi waona tu na hizi makamera zenu hapa na hizi microphone zenu mmeshika, mnasema oh, Kenya hakuna muziki gospel sijui nini. Na angalia tu unasema angalia sasa hawa watu. Unajua? Alafu sasa stats zimekuja zenyewe, mnaona sisi tuko number 1 Kenya. Unajua? Tena mko hapa na mimi mnaniuliza najisikiaje? Unaona? News mama tu hapa na watu, oh, hakuna gospel, tumeenda sijui kuleta nani afanye collab na nani, mmeenda hapo mmeingia hapo kwa inaitwaje? Kwa airport na tusaisol mna dance hapo. Na angalia tu nasema nyinyi ngojeni nitawaonesha hiyo Oktoba vile inakaa. Alafu gospel ndio imekuwa number 1.
Yeah.
A gospel song has been trending on number 1 since it was released for 3 good weeks. Unajua?
2 million almost. Almost 2 million.
So 2 million views.
Hebu ijawahi.
Hiyo ni kitu haijaifanyika. Hiyo ni kumaanisha gospel kuna watu ambao wako na tamaa sana ya kusikia gospel mzuri. Una understand? Na mahali wametuweka sasa, hiyo unajua huwezi kuargue na results. Huwezi kuargue na results. So ile mambo mingi iliongelelewa, si tukanyamaza tu. Mungu naye anajua kuna watu wake wawili watatu mahali atakuja atupiganie, au sio? Na Mungu amejionyesha ama hajajionyesha?
Amejionyesha. But now you deserve it.
Mwenyewe kabisa. Nashukuru tu Mungu anasaidia.
Yeah.
Sa unaweza kuwa chairman wa gospel ama bado ibaki tu kwa hapo?
Yeah. Sasa hiyo cheo, unanipa cheo ya uchairman. Mimi ni mzazi wa watu wa gospel wote. Unajua mimi the responsibility that I have been given by the gospel fraternity or the gospel audience. Look at Sammy G. Sammy G ni watu waingie TikTok waniambie ni aje Guardian, wewe tu ndo unaweza kumsaidia huyu.
Yeah, true.
Tunataka umfanye nini? Umsaidie. So I've been given a responsibility. Kuja, kuja baba, kuja baba, tuko hapa sababu yako. Wacha nikusalimie mbele yao mafans wangu.
Unajua nilikuwa nakula
Ni sawa. Wananiuliza kama gospel iko top ama top.
Yesu, lakini anakuanga juu kila siku.
Basi. Unaona?
Wakati wa Mungu.
Karibu nimwambie aimbe song ya Guardian moja.
Asanteni sana.
Ashapiga hiyo. Ashapiga.
Wale wanakuja saa hii, tuko Ukambani. Tumepewa chapati, ni vitu hatuoni sana huku. Ndio maana ninakuja. Lakini Guardian on a serious note, wimbo wako ambao unasema wakati wa Mungu
Yeah man. Yeah.
Yeah.
ni wimbo naamka asubuhi kabla niende kwa bathroom ninausikiza.
Nashukuru man. Nashukuru man.
Unanibariki sana.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hivyo mtu akikuuliza kama ati gospel iko chini ama juu, Yesu anasimama siku zote.
Kabisa man. Asante.
Na pia ukiimba uimbii watu wa gospel ama secular, unaimbia watu wa Mungu.
Wa Mungu, au sio? Asante. So I was given an example of Sammy G. So huyo ananiuliza ati kama mimi naweza kukuwa chairman wa gospel. Na mimi namwambia Wakenya wamenipatia bigger responsibility kwamba wameniletea mtoi wakaniambia tusaidie huyu mtoi apate njia. Na huyu mtoi tutamlaunch kesho.
Yes.
Wamempatia 2 million views in 2 weeks.
Yes.
2 weeks.
Yes. Yes.
Unajua?
Yes.
Utakuwa chipu?
Wewe unauliza wewe.
Nataka ujibu.
Kwani nani MC wa hii function?
Eh?
Hii function nani ana
Confirm.
Hii ni function ya kiuserikali.
Hii ni kifunction iko na mbwembwe za kiserikali.
Nataka you understand? Kwa hiyo just to answer your question, I have a bigger responsibility than just being a gospel chairman. Mimi niko hapa kwa sababu ya kuweza ku grow the industry and kuweza ku grow watoto wadogo ambao wana Wale watoto chipukizi wa mziki, unajua wale wanachipuka. Yeah man. So yeah, mko na maswali tena ama Chipo ameingia hapa, mmekuwa starstruck,
Tuko na maswali kabla Chipo hapana, hapana, kabla tuendelee na wewe Chipo amekuja na tumejua leo umekuja because of him.
Yeah.
Amekuwa na function hapo and imekuwa amazing sana. Chipukizi, how does it make you feel? Umeona watu ambao umeinvite, watu wakubwa, marafiki zako wamekuja kusupport, wameona kitu ambacho umefanya, sisi hata tumeshangaa. Na unachezaga chini ya maji, hata huwezi jionesha. Maybe una feel aje?
Humility, humility.
Ni Mungu man. Yaani huyu Mungu
Kweli, yeah.
anasaidia. Lakini pia niseme it's a dream come true.
Okay.
Vile nilikuja nikakuwa famous, eh? One of my biggest not disclaimer, catch 27 has been sawa, mi ni popular.
Desire.
Sawa, nimekam. Nikikuja naingilianga tu pale, si ndio?
Yeah.
Na drive kagari yangu naenda home ni mahali pale. Hawa watu unaona hapa wote ni rafiki zangu.
Kweli.
So nikikuja hapa kama msanii celebrity top notch, mtu ya Churchill Show.
Yeah. Yes.
Yeah.
Apart from hiyo, apart sawa, ni nini ingine unaweza fanya?
Kuna nini? Yeah. Yeah.
So nikaona nisikue hapa na mbwembwe. Mbwembwe tutapika huko Milan, tupike huko Tao, Boma,
Boma.
Yeah.
tufike wapi, Kipindi, lakini hapa siwezi pika. So today was a dream come true that I said I would want one day to introduce my village to my world.
Yeah.
And this is my world.
Yeah.
Yeah, kweli man.
You are my world.
Yeah.
These media people that are here are my world. You know? So that hawa watu wangu waanze kuona, hata kama hawataenda saa hii, watu waanze kuona ni rahisi.
Inawezekana.
Na ule mtu mwingine atatoka maybe akuwe MCA ama akuwe CEO ama akuwe chairman mahali, afanye the same thing.
Yeah.
Juu mimi nilitoka hapa juu ya mdosi mmoja mwenye alitu empower.
Yeah, kweli.
So it's a beautiful thing. I am so honored. I am so humbled.
Kweli.
We need to do more of this.
Yeah.
That we bring our, we don't have to wait for politicians to mobilize us. Let us mobilize ourselves for the sake of our people.
Yeah, ourselves. Kweli, kweli.
They say that, oh, unataka kusimama kuwa kiti. Niliambia watu, mimi sio lazima nisimame kiti.
Unaweza kuifanya bila.
Mimi already yes.
That's true. Yeah.
The fact that mimi ni chipukizi, hii shule nimeijenga for 8 years.
Okay.
Ningekuwa nataka kusimama kiti, ningesimama kiti. Lakini naifanya kwa sababu pia hata wale wasanii wengine wenye wanasimama viti, maybe hawajui, lakini unaweza kuwa msanii. You don't have to be a politician or an MP to serve people.
Yeah. So that's true.
Yeah.
That's true.
Umesema hii shule umeijenga for 8 years. How has it been you bringing it up, kule hawa watoto, maybe kuifund pia imekuwa?
It's crazy. It's crazy kusota, una lose money. Huko Nairobi mkisema chipukizi amechizi.
Yeah.
Nina chizi kwa sababu nikikuja hapa wewe unapata kuna mwalimu hajalipwa 2 months na anataka kuacha job na wale watoto hawasomi.
Yeah.
It's been crazy. Yani kujenga na ku maintain more than 100 souls in one space, it is not easy.
Ngumu. Yeah.
So vile nilijiingiza kwa hii project, hivyo tu ndio mambo ya kutesa na kuflaunt iliniondokea.
Inapoa. Kweli?
You know?
Una swali kwa Chipuka?
Tulisikia uliuza Mercedes Benz yako ndo ununulie hawa watu gari.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu nao ilikuwa it makes sense that watoi wanaamka wanatembea na mimi nakuja huku nikitesa na mnanisifu hapo na hako kabenz kangu.
Yeah.
Then now it happened during that time after COVID had some financial constraints. You know, it's a humanly thing that nilijipata niko na shida ya do, nataka kuexpand mjengo yangu, nataka kujenga shule but siwezi. So what I did, I needed a school bus. Nikajaribu kuomba maloan huku watu hawataki kunisaidia, nikauza Benz. Mimi nikabaki Kalesa. Sasa tuko na school bus mbili hapa.
That's good. That's good.
Ni kitu gani umejifunza leo after everything that has happened? Najua kuna vitu haukuwa una expect zimefanyika. Umejifunza nini?
Wakati wa Mungu.
Wow.
Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu man. Haki ya nani?
Kati ya Mungu, man.
You know, when I was planning this thing,
Yeah.
Yeah.
I didn't even know that he is coming.
Okay.
Nimeona Kido hapa. Yaani ni usiku wewe nilikuwa nakwambia wale rafiki zetu wanakuja uniambie.
Yeah.
Sikuwa nimejua huu Kido ndamuona. Sikuwa nimejua nyinyi wote mtakuja. Sikuwa nimejua ndaona mic ya Jalango TV in my village.
Yeah.
Una get?
Yeah.
So wakati wa Mungu ndio poa. Na mimi nimeshukuru na nime appreciate man.
That's true.
Na watu tuendelee tu tujenge sisi youngins, us young ones.
Yeah.
Wewe umeshika microphone, hawa wako kwa kamera. Yaani sisi ndio tuko na responsibility ya kuchange Kenya yetu.
Kweli. That's true.
We build a society for our kesho.
That's true.
Hii yenye tuko sahi tunakopeshwa na hawa wadosi. Kesho yetu sisi tuiunde man. Na ubeste we grow, we make it work for us.
Kweli.
Okay.
Kweli.
Before tumalize na Guardian, maybe talk to someone who feels that haezi make it in life ama haezi fanya kitu. Wewe umeamua kukuja kwa village yako, ukaamua kufanya kitu kama hiki ambacho si kila mtu amekifanya. Zungumza na mtu pale nje.
It is not, first of all, all glory to God, whether una suffer or not, especially when una suffer. Sa yenye una suffer, bro, that's your time to find yourself and ask God to give you guidance.
Yes.
So jitume tu, kuwa wewe, omba Mungu, know what you want, go for your dreams, do something that is bigger than you always. Yani hata home, unajua it doesn't have to be ati sisi ni maceleb tuna kwenu ukiamka, si uamke upikie watu chai. Umesota sawa, si ufagilia watu nza. Do something that is bigger than yourself and God is going to bless you.
Thank you. Right, Guardian, wacha tumalize na wewe sasa. Mwisho kabisa labda.
Naomba niondoke kwa interview ya Guardian Angel, nimekuwa nimeivuruga kidogo.
Hamna shida.
Master niko loyal, maliza ukuje nikuonyeshe bibi yangu wa ushago.
Master, master. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Wa ushago.
Ngobange.
Mimi haya. Haya.
Sasa Guardian, umekuwa msupportive sana especially kwa our upcoming artists.
Yeah. Yeah.
Tukiangalia pia the lack of kwanza sawa, tukiangalia Sammy G.
Oh yeah. Yeah.
In 2 weeks ameingia 20,000 subscribers through Guardian Angel.
Yeah. Yeah. Through Seven Heaven.
Through Seven Heaven.
Mi pia ni msanii tu. Tuko hapo tu si eh?
Hey, Guardian, ni anointing gani uko nayo tutap?
Mungu ana mpango wake tu kwa sababu ya maisha yetu. Just as I told you, man. Sisi ni vessels tu, sisi tunatumika tu. Mungu yani yeye ndo anafanya mambo yake. Kwa hiyo hatuwezi take credit for anything that is happening right now. Ni God tu ana receive glory yake. God amesikia kilio chetu. God amesikia mkituambia hatuwezi, amesikia mkituambia tumekufa. So amerudi tu kuwaonesha kwamba tuko na tuko sana. Wacha nimpatie privilege ya mimi kumshikia. Yeah.
Okay, so maybe tukimaliza Guardian, ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe umejifunza kushikilia wasanii ambao ni wadogo wana?
Man, that goes beyond me, man. Just being able to see other people rise and someone else gave me a hand when I needed the hand. Hakuna kitu nipatia raha. Na hata ukiangalia kwa most of the events zile tunafanya na Sammy G ama na Derek, mu furahi man kuona tu. Kuona yani huyu ni mtoi nimempatia mkono wangu ashikilie kidogo na ana dance nayo. Unajua? Inanipatia furaha zaidi kuliko hata unajua ile furaha mu get kwa my success and the other things that I'm doing. Napata furaha sana kuona that something that God has put in me is being able to spread to other people. Inanipea furaha sana. Mimi naweza kusema kwamba I am becoming now successful in music because now it will get to a time when I don't need to sing, but my children will sing and guys will be blessed. Yeah.
What's your future plan towards Seven Heaven?
So Seven Heaven music is heavy, as I said, we are just growing. Ni vile tumeanza tukiwa juu tayari, unajua tumeanza, tunaanza leo na tunapiga mamita nini, yani tunaanza leo kama tumechafua. But then of course we have a structure that we're working on. We're very attentive and sensitive to the voice of God also for him to be able to guide us. But our plan is to be able to see a huge industry grow out of Seven Heaven. And for us to be able to establish that industry that people are missing, and that ministry and that kind of a gospel musician or a gospel song that the audience wants to listen to. Yeah.
Kuna swali? Tukimaliza, oh, una swali?
Yule dada alikuwa na swali fulani hivi. Njoo mami, njoo. Njoo usimame hapa karibu na mimi. Yes.
So now that you're an amazing artist and you are number one, you're top in Kenya, right?
Asante. Asante. Top, yeah.
Yes. Why did you decide to name this Seventh Heaven?
Seven Heaven. Seven Heaven Music.
Seven Heaven.
Seven Heaven Music was a music project that was given to me by Jay Blessing. Jay Blessing is my father. He's the one who gave me an opportunity to be who I am today. So he came up with a project for me because alikuwa anaona mi hufanya songs but haziendi, wase hawazikubali, na struggle ku write but guys hawanikubali. So he came up with a project and told me we're going to do 7 songs and release them in 7 months. Every month tutakuwa tunatoa one song each. So the project will be called Seven Heaven Music. Tukifanya hii project for 7 months na watu wakukatae, sasa tuachane na wewe, ujue wewe si msanii, uende utafute kazi nyingine. So we started it as that music project. By the time I was done with Seven Heaven project, nilikuwa nimefanya na Deka na nilikuwa nimeingia mjini, una understand? So nikaona siwezi kuiacha tu hii project kwa sababu hii ndo imenizaa, nikaibadilisha sasa ikawa ndo Seven Heaven Music label ambayo sasa nimekuwa under the label. Yeah, so that's how it came up.
Yeah.
So you've come here all the way to Ukambani to support the one and only Chipukeezy.
Yep.
I'm curious, are you even also planning to do a same project as he has done here?
No, I wouldn't do the same project. I don't have a passion for the same project, but I would do a project that aligns with music because mimi nurturing talents ni kitu niko na passion nayo, naijua zaidi. Kwa hivyo kama ningekuwa ni wa kuanzisha shule, labda nitafanya shule ya mziki. Yeah.
And recently you've done a remix with Sammy G.
Yeah. Yeah.
And kwa comment section pale, people have been saying ati kidogo kuna venye ulimpatia macho za madharau vile.
Yeah.
Is it true?
Sammy G?
Yeah.
Nikampa madharau mtoto yangu mimi mwenyewe. Eh? Mimi kama ningetaka kudharau Sammy G, hata yani hata singe comment kwa hizo post zao, ningejifanya kabisa, because by the time I'm doing a project with Sammy G, I had 10 videos shot ready to release.
Haungefanya na yeye jaona.
So nili have kuacha the whole structure that I had kwa sababu ya video ya Sammy G. Kwa hivyo there's no point for me to go all the way, pick Sammy G, bring him to studio, use my money, record a song for him, shoot a video for him. That whole project was, I had to put in money.
Yeah.
Alafu sasa ni spend pesa yangu tena nidharau mtoto yangu.
Right. And recently tumeona Bahati amekuwa akigift the wife with 7 gifts.
Yeah. That's amazing. That's amazing. Next question.
Oh, come on. Let me finish.
Next question.
Kaka J.
Okay.
Na swali Bwana Guardian, wewe ni kati ya wasanii ambao kwa kweli wanafanya vizuri Afrika mzima.
Yeah. Shukuru, man. Yeah.
Kuna mambo fulani anajulikana ndio huyu.
Undo Kaka J.
No.
Riz, huyu Kaka J mtumie 3,000 hapo. Ndio hiyo kwa simu yangu. Akitoka hapa huyu jamaa, jamaa ni mfano wangu mbaya man. Mtumie 3,000 tu mbariki manzi, au sio? Si ndio? Kaka J, asante man.
Shukrani.
Huyu jamaa yeye ni support bana sana. Mpaka naonanga ananitumia link ni aje bro, mimi nakutambua kazi yako nzuri nini. God. Si ati nyinyi wengine hamni support, lakini vile yake ni ile heavy, ile inaingia mpaka asante bro.
Umeifeel
Yeah. Uh-huh.
Kuna mwamba fulani anajulikana kama Kasipul.
Yeah.
Hivi karibuni amesema kwamba Ringtone tena si chairman wa gospel, amempa mamlaka yote Bwana Guardian Angel.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, Kasipul ni chawa wa kwako ama inakuwaje?
Hawezi kukuwa chawa. Mimi ni mdogo wake man. Kasipul ni bro wangu mkubwa na amekuwa akini support before media, before you know
behind me.
before you guys started doing this, he used to support me.
Okay.
I met Kasipul before I did my hit song na Deka. Ikiwa tu na nyimbo zile zile hazijulikani, but alinimita akaniambia, bro, mimi naaminia kazi yako na siku moja utakuja kufika mahali. Kwa hiyo hajaanza kunisupport leo, ameanza kunisupport way way back huko 2018 huko. Yeah. Asante.
Aya, zungumza na kesho maybe uko na swali?
Swali, just to add. Najua hapo awali umesema kila mtu ako na passion yake na vision yake.
Yeah.
But now Seven Heaven Music imekuja kuchange game.
Yeah.
Now being the first gospel music record label in East Africa.
Record label. Yeah. Yeah.
Sio kama tutapata kuona maybe Seven Heaven Music School.
Yeah, of course, there's a lot in the pipeline of Seven Heaven Academy, it's not music school, Seven Heaven Academy. And the academy will basically be to be able to pick up young talents kwa sababu hao wako na a bit more longevity in the industry, to train people how to do music business. Watu wengi sana hapa Kenya si hufanya music kama hobby. Unajua? Unaamka tu juu unajua kuimba, unaimba tu for the sake of kuimba. But I want people to be able to also get money from music, because me, I get money from music. I get good money from music.
So kuna pesa kwa usanii na kuna wenye wanasema hakuna pesa.
And I, my friend, kwani mi nakaa ni kama nasumbuka?
Si tuagusie basi
No.
Guardian.
No, mi niko sawa mzee.
kakidogo.
Mi niko sawa kabisa. And I get a lot of it from my music. And I believe that other people can be, kwa sababu mkate ni kubwa sana, hatuwezi kuimaliza. Kwa hiyo nataka tu to be able to teach people how to be able to write good music, how to package yourself as a musician, how to package your content, how to be able to appeal to the audience and all that, and how to be able to convert your audience into being able to get something out of your music. So yes, Seven Heaven Music Academy but definitely is a deal.
Okay.
Yeah.
Tomorrow, apart from launch, maybe what else should we expect now from
So apart from us guys launching Seven Heaven as a record label, we will be able to introduce to you Seven Heaven.